Ladies and gentlemen, leo nipo katika maeneo ya Butiama. Bwana, Butiama huku ndio mwasisi wa taifa hili la Tanzania alikotokea. Bana, Butiama kuna mambo mengi sana. Nimekutana na brother hapa ambaye anafanya kazi zake, yani shughuli zake anazifanya kwa ucheshi zaidi, nami nikasema basi tusogee kwa ajili ya kuweza kupiga naye story. Ladies and gentlemen, let's join together. Bana, tupo na mzee wa utamu, wanamuita mzee wa utamu. Mambo vipi kaka?
Safi, kwema, maisha yanaendaje hapo?
Kama kawa kabisa.
Kwema kwema.
Bana, habari ya biashara?
Salama, tunamshukuru Mungu tu.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Wanasema kwamba wewe ni mzee wa utamu, nini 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 hapo?
Ya, mimi ni mzee wa utamu, biashara zaidi ya miaka 8 mpaka 10 na kitu. Ni professional kuuza na maliza, nauza kumaliza kwa rembo ni bure, nyama chache 600 kilo nusu naongeza kilo, mwanamke nyongo sana niombe heshimu kitambi maana mimba ni ya msimu. Upala bila pesa hilo ni kovu kichwani. Si kila mzee ana busara tajinga na anazeka. Ukitaka kujua ugumu wa deni kopesha ukweni.
Ugumu wa deni kopesha, wenye mimba ni nini?
Ukweni. Wenye mimba ni bure, nyama chache 600 kinunua nusu naongeza kilo, mwanamke nyongo sana niombee.
Bana, maneno ya busara sana haya.
Ya, ni kweli.
Vipi ugumu wa biashara pengine kwa upande wako ukoje?
Kila biashara ina changamoto kama Wajaruo wanavyosema, no billionaire made up through salary.
Oh my God!
Yani challenge is a part of life. Kila biashara lazima ina changamoto. Ya, lazima utakutana na wateja wasumbufu, anakuita kilomita 1, unafika tu unamwambia nauza jojo, anasema nifikiri unauza pilipili kichaa, na huko amekuita muuza jojo njoo.
Bana, sawa sawa. Biashara yako unaifanya kwa namna gani? Mimi kwa cash ama pengine labda kuna mtu ana pesa kwenye simu anawezaje kupata huduma hii?
Ya, kuna alternative mbili, kwa njia ya M-Pesa na njia ya mkononi. Hapa ni full huduma, full service. Nauza kumaliza kwa rembo ni bure. Siradi na mzigo na rana na shemeji yenu.
Kwa mfano kama Rafael Kinanga ninahitaji pipi za shilingi 100, ninaweza nikafanya muamala kaja?
Tumeboresha ofisi sasa hivi. Hela zangu ambazo zinaingia kwenye M-Pesa nazitoa nje bila makato kupitia napouza vocha kwa njia ya mtandao, nauza Airtel, Halotel, Tigo, Voda, TTCL. Hela zangu zinatoka kwenye M-Pesa bila makato.
Kwa hivyo kama na shilingi 100, shilingi 150 nikiwa kama mteja naruhusiwa pia kutumia ili kusudi nipate huduma.
Ni professional na hakika kufanya hivyo.
Sawa sawa, shukrani. Toa shout out kwa wanao watatu ambao unawakubali.
Cha kwanza tu namtakia Johannes Lucas Mororo, tukiwa tumesoma naye Kizai Secondary School form 1 hadi form 4. Nampa huko alipo Moshi. Wa pili, yes, nasema tu ni babangu.
Baba mzazi.
Babangu mzazi namtakia huko siku njema kabisa, kutokea Mwaturore Mtidao ndio nyumbani kabisa.
Sawa sawa. Watatu.
Watatu kabisa ni mamangu mzazi yuko Igoma Ndama.
Ndama ndama. Twende cha mwisho cha kumburudisha kidogo anayekutazama.
Tunawapa tu huduma, tuko pande zote, tuko minada yote. Sasa ukitaka hata kujua ratiba ya minada yote ni tarehe 1 Mugumu, tarehe 2 Masinki, 3 Kisaka Kenyambwiga, 4 Kiagata, 5 Bisale Mlangi, 6 Kiabakari, 7 Saragana Buramba, 8 Isenye Bitaraguru, 9 Mgeta, 10 Kenyamonta, 11 Mugumu Kisango Mugango, 12 Mwitende, 13 Nyamura, 14 Masinono Buramba, 15 Bitaraguru.
Bana, inatosha, inatosha. Shukrani sana. Na kote huko na kuweko.
Ya, kila siku aga nazunguka.
Bana, shukrani sana mzazi, nikutakie sana biashara njema. Mungu awe nawe. Asante.